Fanya yote haya kwa sababu tunajua ni nani tunayemwabudu. Binafsi nashangazwa sana na wema na fadhili zake kwenye maisha yangu. Huwa najifikiria asingekuwa huyo Yesu, sijui ningekuwa wapi muda huu. Anafanya mengi sana kwenye maisha yetu, hatuwezi tukaelezea, hatuwezi tukayaorodhesha tukayamaliza. Tena tukaenda mioyo ya shukrani, tumwambie Yesu asante. Haleluya.
Shukrani zangu kwako, nashukuru kwa rehema, jinsi nilivyo ni wewe tu. Shukrani kwako Mungu, nashukuru kwa upendo wako kwangu. Haleluya. Shukrani zangu kwako, nashukuru kwa neema, jinsi nilivyo ni wewe, ni wewe tu Yesu. Shukrani zangu kwako, nashukuru kwa rehema zako kwangu. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa mie na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa neema. Oh, mimi ningepotea, ningeweza kuanguka, ila uko nami muda wote. Ee Bwana, nashangazwa kwa wema nazo fadhili, huruma zako.
Nyanyua mikono yako, mwambie Yesu nashangazwa.
Ushangazwi kwa kushangaa sana haya Mungu anayofanya kwenye maisha yetu. Barabara hizi hizi ambazo wengine wanapata ajali, sisi tumekuwa tukipita na kufika majumbani kwetu tukiwa wazima. Hospitali hizi hizi ambazo watu wanaingia na kupoteza maisha yao kule, sisi tumeingia na kutoka tukiwa wazima. Sisi ni nani? Sisi ni nani Yesu? Sisi ni nani? Oh.
Ningepotea ila uko nami muda wote. E Bwana, nashangazwa na wema nazo fadhili.
Sisi wengine maisha yetu bila Yesu, sisi tungekuwa wapi? Sijawahi pata jibu.
E Bwana, nashangazwa na wema nazo fadhili, huruma zako. E Bwana, E Bwana, nashangazwa kwa wema nazo fadhili.
Sio kwamba sisi hatukukosei, sio kwamba sisi njia zetu zimenyooka sana, ila ni wema na fadhili zako Yesu, ila ni kwa neema yako ambayo imetufunika. Watoto wako tunashangazwa, tunashangazwa na vile unavyotuatamia, tunashangazwa na vile unavyotulinda, tunashangazwa na